Aonaye mpaka ndani ya mioyo ya watu anajua fikra ya huyo Roho, kwani huyo Roho huwaombea watu wa Mungu kufuatana na mapenzi ya Mungu.
Ehe. Ehe. Ehe.
28. Tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao, yaani wale aliowaita kadri ya kusudi lake.
Ehe. Wale aliowaita kadri ya kusudi lake.
29. Maana hao aliowachagua tangu mwanzo ndiyo aliyowateua wapate kufanana na mwanaye, ili mwana awe wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Na wote tuseme nini?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yaani mawazo ya mwanadamu Mungu anayaelewa.
God understands the thoughts of men.
Hata kabla tuongee,
Even if before we speak,
tayari amejua chenye tungesema.
already knows what we could have said.
Kwa hivyo Mungu anatuelewa zaidi ya sisi wenyewe.
So God understands us above ourselves.
Na huyu anaitwa Yusufu.
And here is Joseph,
Yusufu ni kitukuu ya Abrahamu.
the grandson of Abraham.
Na wakati Biblia inaongea kuhusu wakati umechaguliwa,
And the Bible says when you are chosen,
hujachaguliwa wakati umezaliwa.
you are not chosen when you are born.
Ulichaguliwa kabla hujaanza kuumbwa tumboni mwa mama ama mwa mzazi.
You were chosen before you are not even created in the mother's womb.
Kwa hivyo mawazo yako ama mawazo yetu anaielewa vizuri sana.
So your thoughts or our thoughts, he understands them very well.
Nikiwa umechaguliwa, hata jambo iende kombo namna gani, ikiwa ungali unaishi, lile jambo haliwezi likakuangamiza, maana wewe ni mchaguliwa ama mwenye amechaguliwa.
If you are chosen, even if something goes astray, when you are still living, that thing cannot destroy you because you are the chosen one.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona huyu Yusufu katika familia yao ilikuwa mapigano kwa sababu ya baba kumpenda Yusufu
Praise Jesus. That's why here Joseph, in their family, there were quarrels because of the father loving Joseph.
na akampa vazi la Israeli.
And he gave him a cloth, a garment.
Ndugu zake wakakuja wakainuka kinyume chake,
So the brothers was against him.
na Yusufu alielewa kwamba hawa ni mandugu zake.
And Joseph understood they are my brothers.
Ikawa mipango inapangwa juu ya Yusufu ya kumwangamiza, na Yusufu haelewi.
And they were having plans against him to harm him without his knowledge.
Na kwa vile Yusufu ni mwanadamu, alianza kuhangaika kwa moyo, lakini akawa na ile ujasiri.
But because Joseph is a man, he started it in the heart. But he had the courage.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jambo lolote lenye lilifaa kutendeka kwa mandugu zake alikuwa akitenda, hakuwa na uoga yoyote.
Anything that ought to happen to his brothers, he had no fear.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna yule aliyemchagua ambaye anamwekea ulinzi.
There's one who chose him, who put protection to him.
Na anytime Yusufu alipokuwa akitoka, hatua zake zilikuwa zikihesabika na huyu Mwenyezi Mungu.
And anytime Joseph departed, his steps were being counted by God.
Hakumwacha hata hatua moja.
He didn't leave him even a single step.
Ndio maana Biblia inasema mwenye haki hata unywele haitawahi potea.
That's why the Bible says, the righteous, even the hair will not be lost.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunaelewa kuna matatizo yametufinya mpaka hata tumeshindwa kuinuka tena, lakini la ajabu, kuna kitu ndani mwako kinakwambia usiku na mchana, ni lazima nitafaulu.
We understand the problems, pressing out that we cannot rise again. But there's something in you telling you day and night that I have to succeed.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima nitafaulu.
Praise Jesus. I have to succeed.
Jinsi unapoamka asubuhi, tengeneza hatua ya bidii ya kuamuka katika neno la Mungu na kumwambia sitarudi nikanyagwe tena, nitarudi kuinuka tena.
Then when you wake up in the morning, make a step of diligence to wake up in the word of God and tell you I want to again. I'll arise one more time.
Licha ya kufinya na maneno ya wanadamu, sitakubali nifinyike, sitaitwa mjane, sitaitwa mfukara, sitaitwa mwenye hana mwanamke, sitaitwa mwenye hana Mungu.
Despite being pressed by the words of men, I won't be pressed again. I won't be called a widow. I won't be called a poor person. I won't be called a man who has no wife. I won't be called a man who has no God.
Nitazidi kupigania haki yangu.
I will continue standing for my right.
Hey, haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndani ya Yusufu Biblia inasema walimvizia,
In Joseph, the Bible says they got the him.
na Biblia inanieleza vizuri sana, kuna jambo ambalo ni mbaya Mungu analiruhusu litendeke kwako
And the Bible tells me that there's something bad that God allows to happen unto
kwa ajili ya faida yake, maana anaelewa linapotendeka juu yako utasimama kuamini kwamba Mungu anatenda.
for his own benefit. Because he understands when it happens on you, you realize and believe that God has.
Na unaposimama mbele ya watu unaongea kutoka kilindini mwa moyo kwamba Mungu ametenda.
And you realize before people, you speak from the innermost part of your heart that God has done it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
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 Ndio tulienda kwa story ya Ezekiel.
So we know the story of Ezekiel.
Ezekiel, Mungu anamwambia mifupa inaweza ishi.
God tells him, That can
Na anamwambia wewe unajua.
He tells him, it is you who know.
Kuna mambo yanatendeka ambayo Mungu hawezi kukutuma mahali hujapitia.
There are things that happen that God cannot send you somewhere where you Hallelujah.
Oh, haleluya! Mpaka uwe umepitia katika mambo hii.
You have to face those things.
Ezekieli anamwambia wewe ndio unajua,
Ezekiel tells him, it is you who knows.
Na Mungu anamwambia command, sema mifupa isongeane pamoja.
And God tells him, command, Prophesy that they may come together.
Angekuwa mimi ningepata moyo sana, sababu wakati imeanza kusongeana nakuwa na imani.
I will have faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wakati inaanza kusongeana tunakuwa na imani.
When they start joining together, you have faith.
Amen. Wacha imani zetu zije pamoja, zisongeane kwa imani.
Let our faith stand in unity that we may move together in unity.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hata mwenye amekalia karibu na wewe mwambie inawezekana.
Even the one sitting beside you, tell him it is possible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mwambie tena inawezekana.
Tell him one more time, it's possible.
Ni jambo gani hilo litakalonifanya nimuache Yesu wangu? Ni jambo gani hilo?
What is it?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa tuendelee na Yusufu.
Now let's continue with Joseph.
Aliyofika walimtuma kwa ndugu zake
They sent him to his brothers for him to take food to them.
awapelekee chakula, lakini already wamepanga huyu jamaa leo tunammaliza.
But already they had planned that today we are finishing him off.
Uovu ya kwanza ya Yusufu ilikuwa wamuue.
The evil part, first thing was for them to kill him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na wakafanya vipendalo mpaka wakamzingira na wakamshika,
And they did everything possible, surrounded him and arrested him.
Na wakafikiria wakiwa wote,
And they thought in one.
Lakini kwa ajili Mungu ni wa ajabu.
But because God is amazing,
Biblia inasema mmoja kati akasema, ni damu yetu,
the Bible says one amongst them said, is our blood.
Heri tumuuze.
Better we sell him out.
Pasipo kujua, Mungu aliona njaa katika nchi yao,
Without knowing that God had already seen hunger in the nation.
Aliona tabu katika nchi yao, anataka awakomboe Na wafanye kituko chenye wenyewe wanaona ni kibaya,
He had already seen troubles in the nation. He wanted to save them. And they do something that they see themselves is bad, that later on
chenye baadaye watafahamu kuwa ni Mungu alikuwa ndani.
they will know it is God who was in it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ukiangalia mambo yenye Joseph alipitia akiwa Egypt,
When you look at the things he faced while in They are difficult things.
ni mambo magumu. Alikaa gerezani, na licha ya kukaa gerezani, kuna mambo alikuwa akipitia ndani, Na still Mungu anaonekana kwake gerezani.
He stayed in prison. Despite being in prison, the things was facing. But still God was seeing him through.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Maana mnasikia story yake, alikuwa katika nyumba ya Potifa, ambayo tutajifunza wakati mwingine.
You hear in the story it was the Potiphar's house that we teach another time.
Akarudi akatoka kule mbio kuhepa mambo ambayo siyofaa, akafungwa gerezani.
From there he ran out, running away from evil things, and was jailed in prison.
Na nashukuru maana wafalme wa kitambo walikuwa na wisdom,
I'm grateful because kings before had wisdom.
Hawezi jaji tu jambo, pia Mungu alikuwa juu ya hawa.
They could not judge anything. God was over them.
Amen.
Amina.
Sasa angalia kile kitu ambacho wanasema kwamba tumuuze,
Now look at the saying they're saying, let us sell him out.
Maovu yenye walifikia kwake kwamba huyu hatumtaki katika jamii yetu, Wakamuuza katika utumwa.
The evil they thought over him. But we don't need him anymore in our family. They sold him out in slavery.
Lakini Yusuf hakuacha Mungu ambaye alimjua ni Mungu wa ajabu.
But Joseph didn't leave God, whom he knew is an amazing God.
Aliendelea kumsifu na kumwabudu katika ugumu na wepesi, Because kukaa ndani ya gereza si jambo rahisi.
He continued to praise him and worship him in his difficulty. Because staying in prison is not something easy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kukaa ndani ya gereza si jambo rahisi.
Staying in prison is not easy.
Hata mtu anapoambiwa anapelekwa gerezani, wapendwa, huyo mtu huwa anaongea zaidi.
When someone's on a big prison, then he really speaks a lot.
Amen.
Amina.
Kikombe ya gereza si kama hii yetu. Miane kikombe.
The cup in the prison is not like this one of ours.
Lete tulete tu maji ikiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wengine wanauliza, pastor alijuaje? Utakuja kwa ground nikwambie.
Some are asking, how did the pastor know?
Bwana Yesu asifiwe. Kikombe ya gereza iko tu mrefu kama hii, lakini wametoboa hapa na msumari umeenda mpaka ndani.
The cup in the prison is just, but they pierce somewhere with a nail.
Hiyo ndio kipimo.
That's the limitation.
Hata ufanye namna gani, uji hawezi pita hapo, chai haiwezi pita hapo,
Anything poured inside cannot And you drink it.
na utakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Wamepima kipimo, zile vipimo zote ziwe za chakula, Joseph aliziface,
They put the limitation. So all those bit of food, Joseph faced them.
Lakini kwa hiyo yote aliona kuna siku ambao Mungu mwenyewe atamkumbuka kwenye yupo.
But in all those, he knew there's a day that God will remember him where he is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sijui kama mnanielewa.
I I don't know whether you are understanding me.
Amen.
Amina.
Kuna mambo mengine Mungu ataruhusu ya kuwe kwako ama yakufikie.
There's some things God will allow unto you, or maybe to reach unto you.
Na yapo kufikia, si kwamba utamalizwa, utasimama kuwa mpya tena.
But before they reach you, not that you'll be finished off. You will stand to be new again.
Kuna hali kwake haitakuwa hali mpaka utarudi ulani wenzako, utarudi ufanye ndugu zako si wazuri, lakini ni hali ya Mungu sasa na kumodel.
The situation that will not be the same again. You will come back and curse your brethren. You will say that your brothers are not good. But now God is modeling you.
Niko sure Yusufu alishangaa na mandugu zake na akasema, jamani, wameniuza mandugu zangu, nitafanyaje tena?
I'm sure Joseph was amazed by the brothers and said, they sold me out. What will I do again?
Lakini kila hatua alikuwa akienda, Mungu alikuwa akimuonekania katika matendo.
But every step he was making, God was seeing him through his actions.
Bwana Yesu asifiwe. So hakuwa na uoga ile, but alikuwa na mahangaiko.
Praise Jesus. So he had no fear, but he had trouble.
Ndugu zangu wananiuza, hawanipendi.
That my father brothers are selling, they don't love me anymore.
Ndio vile washiriki tunafanyana pia, hatupendani, hatupendani.
The same way the members do to each other. We don't love each other. We don't love each other.
Tunapoona mwingine ameendelea, tunaanza kumkanyaga.
When we see someone prospering,
Hata saa hii pastor akitajirika tu saa hii, imefika tu wakati ambapo pastor kupata vya dunia hili, amepata gari mera, hata rafiki yangu ataanza kuongea.
even now when the person is successful, that he finds a vehicle, even your friend will start speaking.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ataanza kuongea, tunakuanga na yeye hapa.
We are usually with him here.
Huyu ameanza kuenda kwa ile wanasema kwa wapi? Wanasemanga wapi? Yenye mtasema nikitajirika. Sema, mnasemanga wapi? Kwa Illuminati. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Illuminati ana nini? Shetani kako uchi hata kana nguo, kana nini? Kamesingizia tu mali ya Mungu, kamelalia tu juu yake, mnafikiri ni yake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia lete pesa,
He tells you bring money
nataka nikutajirishe.
and to make you wealthy.
Sasa kwa nini yeye asitengeneze pesa yake atajirike? Anakuja kwa yako.
Why doesn't he make his own to be wealthy?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
So Yusuf alijua kuna siku ambapo Mungu atamtokea
So Joseph knew there's a day God will see him through,
na hakuna mwanadamu atarudi kuzuia.
and no man will prevent.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
So tuombe Mungu tukijua Mungu huyu halali wala hasinzii, na shughuli zetu anajishughulikia, hachelewi kufanya lolote, hahangaiki kwamba ni nani nimfanyie hii nimfanyie hii.
So let us pray to God, knowing that God doesn't sleep and doesn't slumber. And all our actions, he takes care of them. He is not led to do anything. He's not troubled to do what his thoughts are enough.
Mawazo yake inajitoshelesha.